Kama Yanga Afrika, sisi kama Yanga Afrika, malengo yetu Jumatano sio kucheza na Bernard Morrison, ni kucheza na Ken Gold.
Anasema mnaogopa MCL, MCLC.
Na malengo kwenye mchezo huo dhidi ya Ken Gold ni kupata pointi 3. Ila sasa mdomo wa Bernard Morrison ndio utamfanya Daktari Said Ramovic na utawafanya wanayanga sasa waifikirie hiyo mechi kwa upande huu ambao wanataka yeye. Sisi hatuchezi mechi kwa kumfikiria yeye kabisa. Ni mchezaji mzuri, ana heshima yake kwenye ligi yetu, lakini Jumatano dakika 90 hizi wala asijimilikishie focus kwamba eti Yanga wanajiandaa dhidi ya Bernard Morrison. Sisi tunajiandaa dhidi ya Ken Gold. Ila sasa mdomo wake ndio unaweza kutengeneza package. Unajua tunavyokwenda hospitali ukiwa unaumwa, daktari kuna maswali anakuuliza. Unavyojielezea ndio anajua akupime nini, kama wewe ni wakaswende, ni wagono au wakuingize kwenye nini orodha ya UTI. Maana unajua kuna tofauti ya UTI, gono na kaswende. Msijifanye kwamba hamjui, wakati wote mnajua kabisa matumizi ya Azuma ni nini mwilini. Hapa ifaa mnashangaa eti. Kwa hiyo yeye ndo atachagua kama anataka mechi ya namna gani. Kama ni mechi ya mdomo kwa ajili ya kuongea ongea, atakutana na wachezaji kama alivyoongea nani yule Mtenje Albano, akakutana na madaktari wakampima ugonjwa wake akapewa dozi anayostahili. Kama ambavyo Chalamanda alikuwa na Chalamanda nimwambie ni marufuku mwanzo na mwisho kutaka kumchocha Pacome na kidole. Tucheze mechi tu. Jana kwenye mechi juzi hivi muda wote kichoni kwa Pacome anataka kumpofua macho.
Muda wa penalti.
Ndio mimi ndio maana naogopa kumchukua Bernard Morrison na kuwabebesha zigo Ken Gold. Unajua ni vitu viwili tofauti hivyo. Yaani kuna Bernard Morrison ambaye wewe tunamjua, alafu kuna Ken Gold. Ken Gold wenyewe wana mechi yao na Yanga. Ila Bernard Morrison ana mechi yake ya Instagram. Anataka kuongeza followers kidogo, anataka watu wamjue kama yupo, kama kuna watu kidogo walikuwa amewakopa wajue kama tayari kashapata kazi, sasa anataka apambane alipe. Kwa hiyo ana ajenda nyingi Bernard Morrison. Kwa hiyo si kama Yanga focus, hatuweki focus pale. Ila yeye atachagua sasa kama anataka kuendeleza hilo jambo, sio amchukue hata MC Garabi aje naye wampe jezi. Sisi tutasubiri Jumatano.